Bwana Nehemia James ni katibu tawala msaidizi mkoa wa Katavi. Ameeleza kuwa mradi huo unasaidia kutunza mazingira.
Mojawapo ya shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ni ujenzi wa miundombinu ya kuwezesha mifugo kupata huduma bora za ugani ikihusisha ujenzi wa josho la kuogeshea mifugo.
Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kapanga mara baada ya kuzindua josho la kuoshea mifugo, naibu katibu mkuu mifugo Bwana Abdul Mhinte amesema inawezekana kufuga na kutunza mazingira.
Tunafurahi sana tukiona shughuli zote ambazo zinatendwa na serikali katika ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba mifugo inaendelea kuwa ni eneo zuri kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kilichonifurahisha zaidi, bila kupoteza urefu, bila kuweka hotuba ndefu, kilichonifurahisha zaidi ni kuona wadau wa sekta ya mazingira wako hapa. Mifugo inatazamwa kama kitu ambacho kipo kwa ajili ya kuharibu mazingira. Sasa uwepo wa wadau wa sekta ya mazingira imekuwa ni fursa ya kuonyesha kwamba mifugo na mazingira ni vitu vinavyoweza kuchangamana, tukaendelea kutumia mazingira na huku tunapata mifugo pia.
Amezindua josho, ameangalia miundombinu mbalimbali, amekuja amezindua kliniki ya utafiti wa magonjwa ya mifugo, jambo ambalo ndio la muhimu sana kwa wadau wa sekta hii ya mifugo, sababu huwezi tu ukamtibu ng'ombe kwa kumkisia au kuangalia hali yake, lakini akifanyiwa utafiti unagundua tatizo, changamoto ya magonjwa yanayomkabili, na hivyo unakwenda kumtibu ng'ombe kwa uhakika.